Yes, bwana mambo vipi? Ujambo na karibu Media, kitu chako bora jisogezea update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya Tanzania. Ngana mipata yako Barojist Andrew mpaka mwisho update kwa kubonyeza neno la kwa subscribe, pia unaweza kutana notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bwana, moja story ambazo zinaendelea kumake headline hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend kinoma na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya mwanadada Zuchu bana all the way from Wasafi kwa jibu mashabiki ambao wamekuwa wakimzungumzia kwa mitandao ya kijamii kila siku ya kwamba amekuwa ni king'ang'anizi kwa mitandao ya kijamii na kusema kwamba amechoka kila siku king'ang'anizi king'ang'anizi king'ang'anizi. Ifike wakati sasa wamwache mwanadada Zuchu. Kama wamekuwa ni watu ambao wakichukia mahusiano yake na Diamond, basi waende juu wakazibe, kwa maana kwamba ndo ashapendwa sasa na Diamond na hiyo ni riziki yake kwa Diamond. Sasa anashangaa kwa nini mashabiki wengi wamekuwa ni watu ambao wakimrushia maneno kila siku ya kwamba Diamond haendani naye, mara yeye ni king'ang'anizi sijui, na kusema kwamba Diamond bana hajafuata uzuri kwangu, kwa maana kwamba mimi sina uzuri wowote, lakini vile vile Diamond hajafuata muonekano wa shape kwa upande wangu, kwa sababu mimi sina shape, mimi ni natural bana. Diamond amependa hii natural yangu, kwa maana kwamba muonekano wangu wa sura ambao nisijitengeneza, lakini pia shape yangu ambayo Mungu ameniumbia ndio hiyo ambayo Diamond amenipenda. Sasa nyinyi ambao mwenye sura za kutengeneza, lakini vile vile wenye shape za kutengeneza, mmekuwa mkijinadi kila siku mtandao kijamii, lakini bado hampendwi. Sasa ndio ishapendwa, na kama mnachukia mwende juu mkazibe kwa yule ambaye anatoa riziki kwa upande wangu. Ni kitu ambacho mwanadada Zuchu amekizungumza kwa jibu wa mashabiki ambao wamekuwa wakimzungumzia kila siku ya kwamba yeye ni king'ang'anizi. Kiukweli amesema kwamba amechoka juu ya haya ambayo wanayazungumza kwa mashabiki. Kumbuka kwamba hata siku ya jana bwana mamake na Zuchu, hapa namzungumzia Bibi Khadija Omar Kopa, nguli ya muziki ameondoka taarabu kwa visiwani Zanzibar, naye pia alimtetea mtoto wake na kusema kwamba mashabiki wamezidi bwana, kila siku amekuwa ni watu ambao kumuita king'ang'anizi king'ang'anizi, lakini itoshe tu kusema kwamba yeye anashukuru maana hata kama amekuwa akipigwa vita mtandao wa kijamii, lakini amekuwa ni mtu ambaye akifanya poa sana, na kiukweli mpaka hivi sasa ni miongoni mwa wasanii ambao wanafanya poa mno. Ukitaja top 10 za wasanii wa kike hapa Tanzania huwezi kumkosa Zuchu namba 1. Kwa hiyo kitu ambacho nakishukuru ni hicho, na vile vile anaendelea kumwombea Mungu mtoto wake aendelee kuwa hivyo, na pia anamshukuru Diamond kwa jitihada ambazo anazifanya kwa mtoto wake mpaka kufikia hapa ambapo amefika. Kwa hiyo mama na mtoto sasa wameamua wavunje ukimya, waanze kuwajibu wa mashabiki juu ya haya ambayo yanaendelea kuonekana kwamba kila siku wamekuwa wakimuita mwanadada Zuchu ni king'ang'anizi, lakini Diamond wanashindwa kumwambia pia naye ni king'ang'anizi, kwa sababu Diamond naye pia amekuwa ni mtu ambaye akimtaka sana mwanadada Zuchu, kwa sababu Zuchu kila anapoondoka kwenda kwao Zanzibar, lakini Diamond imeonekana kwamba akimwomba msamaha mwanadada Zuchu na kumfuata huko Zanzibar, mwisho wa siku wanarudiana. Na hata siku ya juzi bwana tuliona kumekuwa na video clip pamoja na picha zikisambaa kwa mitandao ya kijamii kwamba Diamond amemtumia message mwanadada Zuchu na kumtumia bwana passport na ticket ya kwamba atoke Tanzania aende huko Dubai alipo. Sasa unaweza kusema kwamba nani ni king'ang'anizi kati ya Diamond na Zuchu? Kwa hiyo jibu tu ni kwamba wote wawili basi uende kalaba wanang'ang'aniana, kwa maana kwamba Diamond anamng'ang'ania Zuchu kwa maana kwamba kuna kitu ambacho anakipata kutoka kwa mwanadada Zuchu, lakini pia hata Zuchu pia naye anamng'ang'ania Diamond kwa sababu kuna kitu ambacho anakipata kutoka kwa Diamond. Kwa hiyo wawili hawa bwana wamekuwa wote waking'ang'aniana. Kwa hiyo mashabiki wasio wanachagua kumuita Zuchu kwamba ni king'ang'anizi, mbadala wake pia wamuite na Diamond naye pia ni king'ang'anizi, kwa sababu naye pia ni miongoni mwa watu ambao wamekuwa wakimng'ang'ania sana mwanadada Zuchu licha haya ambayo anaendelea kwenda hiyo jamii. Na ikumbuka kwamba Diamond alisha kuzungumza mwenyewe kusema kwamba Zuchu ni mwanamke ambaye kiukweli anampenda sana, kuwahi kumpenda mwanamke kama Zuchu, kwa maana kwamba Zuchu ni mpole, lakini pia Zuchu ni msikivu, lakini kubwa zaidi ni kwamba Zuchu amekuwa akimpatia Diamond kile ambacho anakitaka kwa wakati. Sasa kwa vipi amwache? Lakini pia Diamond alimsifia Zuchu kusema kwamba amekuwa ni mwanamke ambaye anapokea kila ambacho kinanihusu mimi. Sasa kwa nini mtu ambaye anapokea yale yote maneno yanayosemwa lakini ajali bado anaendelea kunipenda mimi, kiukweli nitaendelea kumpenda siku zote. Sasa kwa kauli hii ambayo alizungumza Diamond, basi mashabiki nao pia wamwamie bwana mkubwa Diamond, aseme kwamba Diamond naye pia ni king'ang'anizi kwa Zuchu. Kwa nini wamekuwa wakimzungumzia tu Zuchu peke yake kuwa ni king'ang'anizi? Kwa sababu Zuchu bila Diamond naye pia asingeweza kuwa king'ang'anizi kwa Diamond. Kwa hiyo wote wawili hawa bwana wamekuwa ni watu ambao waking'ang'aniana sana sana. Hayo ni maneno ambayo amezungumza baadhi ya mashabiki ambao wamekuwa wakimsupport mwanadada Zuchu pamoja na Diamond juu ya haya ambayo yanaendelea, na kuwataka wale mashabiki ambao wakimchukia mwanadada Zuchu pamoja na Diamond waache hiyo tabia yao mtandao jamii juu ya haya ambayo yanaendelea. Lakini kubwa zaidi ni kwamba mwanadada Zuchu ameamua kuwajibu hao mashabiki ambao wamekuwa wakizungumza kila siku ya kwamba yeye ni king'ang'anizi kwa Diamond, na kusema kwamba sawa, amekubali kwamba yeye ni king'ang'anizi, sasa wao wanatakaje na ndio washapendwa hivyo, na kama inawachukiza basi waende juu kwa mtoa riziki wakazibe riziki yake ili aweze kuachwa na Diamond, lakini bila hivyo ataendelea kumpenda Diamond kila siku na Diamond ataendelea kumpenda Zuchu na hayataachana wilawa. Na Zuchu amesema kwamba hata kama Diamond asipomuoa yeye yuko tayari kuendelea kuishi naye na atamzalia hivyo hivyo bila kuolewa, na kusema kwamba yeye hajali wala asikii juu ya haya ambayo yanaendelea, na kwanza hatomsikiza yoyote juu ya Diamond wake, kwa maana kwamba anampenda Diamond Kuliko chochote kile. Ndio maana kokote pale ambapo Diamond yupo naye Zuchu pia yupo, na tumeona siku ya juzi bwana Diamond alipokuwa huko Dubai, lakini pia naye mwanadada Zuchu mpaka hivi tunavyozungumza kwamba yuko Dubai kwa bwana mkubwa Diamond. Lakini pia tuliona pia Diamond siku ya jana alipost picha pamoja na video clips zikimuonyesha kwamba ametoka Dubai kwenda Ufaransa kwenda kwenye show pia ambayo ameitwa bwana mkubwa Diamondplatnumz, na tuliona show yake pia ilizua gumzo kuonekana kwamba hakujaza watu kwenye hiyo show, lakini kubwa zaidi ni kwamba alionekana akiwepo mwanadada Zuchu. Kwa hiyo Diamond na Zuchu bwana, popote pale Diamond anapoenda Zuchu yuko nyuma yake, kwa maana kwamba wao kumaanisha kwamba hawataweza kuachana kamwe. Ni kitu ambacho kinaendelea kuzua mjadala mingi sana mta hiyo ya kijamii, licha kuwa Zuchu anafahamu ya kwamba mamake na Diamond amekuwa ni mtu ambaye akimchukia kila siku mta hiyo ya kijamii, lakini baadhi ya mashabiki bado wamekuwa kama vile hawaamini hivi na kusema kwamba watu hawa bwana wamekuwa wakitengeneza tu hizi kiki ili waweze kujipatia umaarufu, lakini ukweli ni kwamba hakuna mahusiano baina ya hawa bwana Zuchu na Diamond. Kwa wamekuwa tu ni watu ambao wakitengeneza hizi rumors ili waweze kutrend kwa mitandao hiyo ya kijamii juu ya hiki ambacho kinaendelea bwana. Lakini kubwa zaidi nimekuwa nasogezea hapo mpenzi wa Bio Media kwamba Mada Zuchu ameamua kuwajibu mashabiki juu ya hiki ambacho kinaendelea. Sasa unadhani kwamba Zuchu bwana kuwajibu wa mashabiki unahisi kwamba ndio mwisho wa mashabiki kutomzungumzia Mwanadada Zuchu, au anaendelea kukoleza moto juu ya mashabiki kuendelea kutengeneza mazingira ya kumrushia maneno Mwanadada Zuchu, kwa maana kwamba wanafahamu ya kwamba neno ambalo amempa limekuwa likimuuma, na tunafahamu ya kwamba mtu akikupa neno ambalo akiona kwamba linakuuma basi ndio anarudia rudia kila siku. Kwa hiyo unadhani kwamba Zuchu kwa hiki ambacho amekizungumza mashabiki ndio ataacha kumzungumzia mtu wa kijamii, na unaweza kwamba ni kweli Zuchu anamng'ang'ania Diamondplatnumz au Diamond naye pia amekuwa akimng'ang'ania mwanadada Zuchu? Unaamini lipi kati ya hili kwamba wala bwana anaweza kufunga ndoa kweli juu ya haya ambayo yanaendelea? Drop ya comment hapo chini kama unaamini kwamba Zuchu na Diamond wote wamekuwa waking'ang'aniana, kwa hiyo mashabiki wasio wanamzungumzia mtu mmoja juu ya haya ambayo yanaendelea. Tafuta next video I comment choma tufikia fahamu ya kwamba mwisho ya update bwana ndio mwanzo update nyingine kazi kuna trend hapa Bio Media, ambacho tunaomba ni kuendelea kusana nasi bwana kwa kubonyeza neno la subscribe, pia unaweza turn notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati bana. This is the voice of Biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Baki nasi for more update. Ciao.